Yes, moja kati ya kitu ambacho kinawapa furaha Dar es Salaam Young Africans ni pamoja na furaha ambao wameipata kwa siku ya jana. Manungu wamekwisha kutamatisha ubingwa wao wa mara 30 mfululizo, lakini pia ni mabingwa mara, I mean, nikizungumzia mara tatu mfululizo, huko Simba Sports Club ni mara 4 mfululizo, lakini pia jumla ni mabingwa mara 30 kwa Young Africans, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wenyewe ni mabingwa mara 22. Furaha iliyoje, kila mtu amefurahi na imekuwa ni furaha kubwa sana, na kila mtu amekuwa na mitazamo yake katika hatua ya hapa na pale. Na by the way, hata Jemedari Saidi bin Kazumari, the voice of voiceless, na ameweza kuwapongeza. Amesema kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, amesema kwamba ubingwa wa mara tatu mtawalia. Hongera sana Gongowazi, akatuma emoji ya kucheka akasema hongera sana wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, wachezaji na mashabiki wa Young Africans Sports Club kwa kutwaa ubingwa mara tatu mfululizo na wa 30 kwa ujumla. Mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa muda wote wa ligi kuu ya Tanzania bara, daima mbele nyuma mwiko, you deserve it guys, keep it up. Akatuma emoji kama ya kuonesha msuri by the way. Sasa hiyo ni Jemedari Saidi akizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alizungumza urefu na upana kile ambacho kimetokea, basi ameona kabisa Young Africans, basi wanaona kabisa wanaelekea kufanya makubwa sana katika hatua ya hapa na pale. Naam, karibu sana mtazamaji, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Karibu nikujuze, karibu nikusabai, na niko hapa na full package nzima ya story. Tunafahamu kabisa dirisha la usajili linaelekea kufunguka, ambapo soon as possible utasikia mengi kweli kweli. Of course niko na majina ambayo pengine tunaweza tukawakosa katika misimu ijayo, lakini pia hususan katika dirisha la usajili huenda wakapigwa chini kwa sababu viungo vyao vibovu, lakini pia wengine wamepata madeni katika nchi mbalimbali na timu mbalimbali. Na niko hapa, usishangae na kujuza hata mtu fulani ambao unampenda basi huenda ukamkosa kabisa, na nimepenyezewa majina hapa za ndani kabisa, nitakusomea mmoja baada ya mwingine. Bana, wa kwanza ni Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou. Niambie kwa sababu gani? Kwa sababu kiwango chake kimekuwa bora sana hususan katika msimu huu, kwa sababu amekuwa na ushindani mkubwa, lakini pia Pacome amekuwa ni mshindani wake mkubwa sana katika swala zima la kuweza kuonesha uwezo katika viwanja vyovyote. Sasa Stephane Aziz Ki amekuwa na kiwango kikubwa, lakini pia timu kama Pyramids kutokea nchini Misri, lakini pia timu kama Mamelodi Sundowns kutokea nchini South Africa, lakini pia timu kama Orlando Pirates kutokea nchini South Africa. Umeona kabisa wanahitaji huduma na wameweza kutuma ofa katika klabu ya Young Africans, ofa ambazo ndefu kweli kweli, sio chini ya bilioni 5 kumhitaji Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou ambaye ameonyesha kiwango kikubwa sana na anaamini kabisa akija katika timu zao basi huenda akatafuta matokeo ambayo tunafahamu kabisa Fiston Mayele naye aliweza kuuzwa hivi hivi, lakini pia naye ameingia katika lada za kuuzwa. Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou, naye huenda tukamkosa katika isusa katika dirisha dogo la usajili ambapo linaanza kunyofolewa mmoja baada ya mwingine. Namba 2 ni Mwamnyeto, unamuita Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Tanga, naye hii mkataba wake unaisha, so ameonekana kabisa kuto kuzungumza na mabosi hao, lakini pia kwa mujibu kwa kile ambacho amekizungumza kwa siku ya jana, amesema kwamba yeye aondoke Yanga labda wamfukuze. Hiyo ni according to yeye ambapo amezungumza kupitia jana katika TV mbalimbali ambapo mitaa pale Morogoro Manungu, ambapo anashirikia ubingwa wao mara 30. Aliweza kuzungumza kwamba hawezi kuondoka, lakini pia kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata hapa, Bakari Nondo Mwamnyeto amepewa ofa nzito kuliko la ofa nene kutoka katika klabu janti hapa Tanzania, nikizungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, akihitaji huduma yake kwenda kuweka sawa kabisa katika safu ya mabeki. Bakari Nondo Mwamnyeto naye huenda akaondoka katika klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. Lomalisa naye huenda akaondoka kwa sababu amepata diri mitaa ya Orlando Pirates wa South Africa, ambapo wamemhitaji huduma yake kwa ajili ya kuonesha kile ambacho amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lomalisa Mutambara naye yupo katika lada za kuondoka katika klabu hiyo mabingwa wa kihistoria. Lakini pia kwa taarifa nyingine nimepata kwamba ameweza kusaini dili la mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya mabingwa wa kihistoria. Taarifa za chini ambazo zimekuwa zikiminyana kweli kweli. Namba nyingine ni Metacha Mnata. Metacha bwana, ingebidi aongezewe mkataba. Yeye anaondoka kwa sababu ya utovu wa nidhamu, kwa sababu ya utovu wa nidhamu. So taarifa ambazo zimezuka hapa zikiniambia kwamba na vyanzo vyangu vya habari na yeye anaweza akaondoka kabisa kutokuitumikia klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Metacha huenda akarisi kiti chake, ni kuna golikipa kama sikosea wa Tanzania Prison anaweza kaja kujiunga na klabu hiyo, ama Beno Kakolanya wa timu ya Singida Fountain Gate inasemekana kabisa ameshakwisha kurudi ama anarejea katika klabu yake ya zamani kusainiwa kandarasi wa kujiunga na mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Namba nyingine ni Gift Freddy. Gift Freddy imeonekana kabisa kwake kazini kwake kuna kazi. Kazini kwake kuna kazi. Ameweza hata kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram alipopiga picha na Skudu Manoka Makudubela akiamini kwamba wenyewe wanafanana na benchi la ufundi bwana. Yaani kama wakina kocha Gamondi, kana kocha msaidizi, sio kana kocha ngani, so wanafanana kama viongozi vile, walimu, hiyo ni according to hii ni kama taarifa amejaribu kuwasha, imetafsiriwa kwamba huenda akaondoka katika klabu hiyo ya mabingwa kwa sababu amekuwa akikosa namba, amekuwa akiminyana kweli kupata namba za upande fulani wa mabeki. So ni taarifa ambayo ni nzito kweli kweli. Nkane naye ameonyesha kiwango kibovu sana kwa sababu amekuwa anzishi katika mechi nyingi amekuwa anzishi, hata yeye ukimtazama ameonekana kabisa kijana ana furaha kabisa, ana furaha. Lakini pia taarifa za chini inasemekana klabu ya Mashujaa FC ya mitaa ya Kigoma wametaka kumhitaji huduma yake aende kuweka mambo sawa katika safu yao, na tunafahamu kabisa ubora wa Kibwana umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifanya basi kina deserve kuona kabisa huyu anafanya vizuri kweli kweli. Skudu Manoka Makudubela, Skudu Manoka Makudubela miongoni mwa sajili ambazo zimeweza kupata umaarufu mkubwa kweli kweli. Nikwambia kwamba hata mimi nilivyoweza kupost katika Rich Media, niliweza kuposti taarifa ambayo ikimuonyesha Skudu Manoka Makudubela akiwa kama sijakosea, na taarifa ambayo watu wanaamini kwamba ni namba ambayo ilishika namba ya Faisal Salum, lakini pia watu walipata watazamaji wengi sana siku hiyo, lakini pia hajaweza kumshawishi kocha wa Argentina Miguel Gamondi, naye anaondoka kurudi kwao kuitumikia klabu ya Amazulu ya nchini kwao South Africa. Nambari nyingine ni Kibwana Shomari, mzee wa kazi, kazini kwake kuna kazi. Anasema kwamba kazini kwake bwana kuna kazi bwana. So taarifa ambazo nimezipata hapa kwamba huenda akaondoka katika klabu hiyo ya mabingwa wa kisoka. Pia taarifa zinasema kwamba mashabiki wamekuwa wakimtetea kwamba aendelee tu na klabu ya Yanga, lakini pia yeye atapigwa. So kile kusema kwamba Fupi Media kinabomoka, nikizungumzia kina Faridi Musa, kina Dickson Job, kina Kibabage, so ile group lao linabomoka mdogo mdogo. So Kibwana naye huenda akaondoka katika klabu hiyo kuwapisha watu wengine kuendeleza safu za hapa na pale. Okla Magic naye yupo katika lada za kuondoka katika klabu hiyo mabingwa wa kihistoria kwa sababu ameonyesha kiwango kibovu sana akiwa Yanga Africans, na taarifa nyingi zimesemekana kwamba usajili ambazo rais wa Yanga amebuma ni sajili ya kwake ya Okla Magic, naye huenda akarudi kwao nchini Ghana kuendelea kutumikia timu yake. Namba nyingine ni Faridi Musa Mariki. Faridi Musa Mariki, watu wanasema kwamba amekuwa na kiwango kidogo sana, lakini pia enzi zile za kocha Nasri bin Nabi ameonyesha ukubwa sana, na mimi nimeweza kumpigia kongole kuona kabisa ana deserve kuona kabisa aendelee katika klabu hiyo mabingwa wa kisoka. Lakini pia Nabi ameona kabisa, amini kocha Gamondi ameona kabisa hapa hamna kitu, so naye amesema kwamba amuhitaji katika klabu yake ama kuleta safu ambayo binafsi ameiamini katika mwaka huu 2023, amini 2024, ameona kabisa huyu bwana hawezi kuingia katika kikosi changu, bora amfukuze tu. Una mtazamo gani? Na cheki bwana comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Endelea kusalia kupitia Rich Media kwa kusubscribe kwa wingi na kushare kwa kulike na comment. Tutazidi sana kuwa mwenyeji kila siku popote ulipo duniani.